Ni wachawi, mnastahili kifo.
Mfalme, niache niangalie wanangu.
Mfalme, mfalme, utapenda na wewe utakufa tu, utakufa, utakufa, utakufa.
Baraba maji kidogo ndio kwa mama. Tinyo huwa mama kana.
Mimi ninaitwa Cholo Makulilo, na katika uzao wetu tupo wawili tu ambao ni Cholo na Kasa. Aliyekuwa nyuma yetu alifia tumboni. Sintosahau babangu Makulilo aliyebeba umaarufu kwa jina la Mzee Ndevu ameuawa akiwa na mama yetu Perez. Hatutasahau, macho yetu yameshuhudia vifo vya wazazi wetu. Tunatembea pasipo kuona nyumba mbele yetu, zaidi ni milima na mabonde tu, hatuoni nchi ya safari yetu. Ni siku ya nne sasa, jua linazama, tunakwenda tusipopajua. Miili yetu ilipochoka tulilala, na palipopambazuka tuliendelea na safari.
Njaa na kiu vilipelekea mdogo wangu Kasa kukosa nguvu.
Karibuni. Karibuni mwanangu. Kaa. Usiogope. Jisikie upo nyumbani. Sawa?
Naitwa kina nani vile?
Mimi naitwa Cholo, mwenzangu anaitwa Kasa.
Aha, okay. Wazazi wenu wako wapi? Au waliwatelekeza?
Hapana.
Inakuwa hapa hapa mjini.
Hapana.
Sasa mbona mpo katika hali hii?
Sisi ni wakazi wa kijiji cha BUHORO, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma, na ni watoto wa familia ya Mzee Ndevu, ila wazazi wetu hawapo tena.
Wako wapi?
Katika kijiji hichi cha BUHORO tuliishi maisha ya wasiwasi, hasa tulipochangamana na wakazi wengine, kwani walituhisi sisi ni wachawi. Mama alikuwa na tumbo kubwa lenye siku 270. Hivyo ilitulazimu kujitenga na kujitafutia furaha sisi wenyewe. Mara nyingi tulipoteza muda tukiwa shambani pasipo kulima kitu chochote. Lengo ilikuwa ni kutafuta amani. Baba yetu alifanya hivyo kwa kuwa mama yetu alikuwa na tumbo kubwa lenye siku 270. Na tuliishi kwa kutafuta amani mashambani, na ilikuwa hivyo. Wakati mwingine mama alipiga ngoma na sisi tulicheza ili kupunguza maumivu ya njaa. Na baadaye tulipata mafunzo ya kuwa wakakamavu, lengo tukiwa wakubwa tuwasaidie wazazi wetu.
Baba alipambana kutuficha kichakani, lengo mama azae mtoto mwingine, kwani tumbo lilikuwa ni kubwa sana. Lakini malengo yake hayakutimia. Tulikamatwa pamoja na wanakijiji wengine kwa tuhuma ya uchawi. Katika misalaba walikuwa watu sita pamoja na wazazi wetu. Mfalme alimfunga mama yetu pasipo kumwonea huruma, kwani tumbo lake lilikuwa ni kubwa sana. Na sisi tulikuwepo pembeni tukiwa tumefungwa mikono kwa nyuma. Na baadaye mfalme alitoa kauli ya mwisho na kusema,
Nyinyi ni wachawi, mnastahili kifo.
na waliuawa kikatili.
Mfalme, niache niangalie wanangu.
Mfalme, mfalme, hata ukiniua na wewe utakufa tu. Utakufa. Utakufa. Utakufa.